Dhambi ni ugonjwa. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa sauti. Mwambie tena kwa ujasiri. Praise the Lord. Kuna watu wanaumwa magonjwa ya dhambi. Unajua tunafanyaga dhambi wakati mwingine tunashindwa kujua mwenye aliyetusamehe, mwenye aliyetufutia dhambi huwa anatukasirikia tunapoitenda. Niliwaambia siku moja, ukitenda dhambi watu wajue, watu hawatawahi kusamehe miaka yao yote, watakuwa wakikumbuka katika fikira zao, wakikuona wanaona dhambi. Lakini ukiungama kwa Mungu, Mungu anakusamehe pale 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 pale, na anakusafisha kabisa kwa damu yake. Kwa hivyo dhambi inaweza kusababisha Mungu akatuacha. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Hebu rudie mstari tena. Thank you Holy Spirit. Hallelujah. Dhambi ni baya. Mgonjwa amegonjeka, lakini kumbe magonjwa yake ni ya dhambi. Amepooza, kumbe kupooza kwake ni dhambi alifanya. Soma tena.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza
Watu ndio walioleta mtu aliyepooza,
amelala kitandani.
amelazwa kitandani.
Naye Yesu alipoiona imani yao,
Yesu alipoiona imani yao tu,
alimwambia yule mwenye kupooza,
alimwambia aliyepooza, jipe moyo.
jipe moyo mkuu,
Maana alikuwa amesaa kufa moyo tayari, alikuwa anatumaini, alikuwa aoni mbele, aoni nyuma, yeye alikuwa ameona mwisho. Yesu kwanza akampa moyo. Akamwambia jipe moyo mkuu,
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kwa hivyo Yesu amekuja amemsamehe dhambi baada ya kuona imani ya waliomleta. Maisha yako na magonjwa. Oh, sikiza hapa nikwambie siri. Mtu aliyegonjeka akalazwa kitandani cha hospitali na mtu aliye na dhambi za maisha yake, wote ugonjwa ni moja. Ugonjwa ni moja. Tofauti ni kwamba huyu ambaye amefanya dhambi hayagonjeka, hayalazwa hospitalini. Tofauti ni kwamba huyu hayalazwa hospitalini, yule mwingine amelazwa. Huyu anaumwa mwili, huyu haumwi. Ila dhambi ni ugonjwa kamili. Dhambi ni ugonjwa kamili unaoweza kutenga mtu na Mungu, unaweza kutenga mtu na watu. Dhambi sio kawaida. Kaa mbali na dhambi katika karne tunayoishi. Vijana leo hawaogopi dhambi, kanisa leo hawaogopi dhambi, wachungaji leo hawaogopi dhambi. Oh my God, kila mtu anafanya dhambi na anasema nimeokoka, ushuhuda anautoa. Oh my God, maneno ni msururu mrefu, watu wanasikiliza. Oh, leo mioyo yao iko mbali na Mungu. Bwana amelituma neno lake leo, acheni dhambi, mngeukie Bwana na Bwana atasimama upande wako. Bwana atakutetea, atakusafisha kwa damu yake iliyomwagika msalabani, maana damu yake hata leo inasafisha, inaokoa, inaondoa uovu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimekuambia kabisa na maanisha hili. Unapotenda dhambi ya kuonekana na watu, maana kuna dhambi za sirini na watu wakajua, watu hawatawahi kusamehe hata kufa kwako, watakuwa wakikumbuka. Lakini ukiungama kwa Mungu na ukitubu kwa Mungu, Mungu kwa damu ya Yesu atakusamehe na ataifuta na ataiondoa, na baadaye itakuwa haina nguvu ndani ya mioyo ya watu. Weka mkono wako, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu leo, nitafisha dhambi zangu leo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, samehe dhambi zangu leo, nisafishe dhambi zangu leo katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, unisaidie, uwe msaada wa maisha yangu, niwe ndani ya imani na nisiwe mtenda dhambi, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, unisaidie, uwe msaada maisha yangu ndani ya imani na nisiwe mtenda dhambi kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani ya wengi inafifia kwa Yesu kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Kumbe mtu anaweza akagonjeka sababu ya dhambi.
Kumbe mtu anaweza akaumwa na akalala kitandani sababu ya dhambi. Kumbe watu wengi walio mitaani, unakuta mtu anaumwa mwili, unakuta mtu alipooza, unakuta mtu alipatikana na madhara, mtu amepata mabaya, mtu ameshikwa na ugonjwa wa kifua kikuu kwa sababu ya dhambi. Kuna watu wanaumwa na kichwa kila siku, maana dhambi imejaa ndani yao na hawasamei. Kuna wengine walikamatwa na pumu, wengine asima, wengine magonjwa ya kifua kikuu, wengine magonjwa ya kufunga koo lao, wengine magonjwa ya azazi, kwa sababu ndani yao hawana msamaha kwa wengine. Kutosamehe ni dhambi. Mwambie mwenzako kutosamehe ni dhambi. Mwambie tena kwa sauti.